Taswira inayoshuhudiwa kila wikendi miongoni mwa vijana, kila mmoja akiwa katika pilkapilka ya kukagua timu zilizoorodheshwa kucheza siku hiyo. Hapa kila mtu ana bahati yake kulingana na namna anavyochagua timu.
Na sikuwahi imagine ya kwamba naweza shika pesa zaidi ya hiyo.
Elina Hanaita ni mchezaji wa kamari. Fedha nyingi ambazo amewahi kumiliki ni shilingi 15,000. Aliibuka mshindi wa shilingi milioni 22 baada ya kushiriki katika kamari ya SportPesa.
Akiacha pesa kwa nini kwa longi, mimi nikienda kufua nachukua hiyo pesa natumia kubet. Akikuja nini, pesa yangu ilikuwa kwa mfuko, naambia hata nilinunua chakula na ndio yenye nilitumia kubet.
Mimi sikuwa najua wife ana bet, na ningelijua by the way hatungeelewana kabisa, sababu mimi najuanga betting ni ya wale maidlers hawana kazi ya kufanya.
Hanaita akiwa miongoni mwa Wakenya milioni 2 ambao wamejitosa katika kamari ya spoti, hali ambayo imechangia kuibuka kwa vikundi katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp, ambapo unapata Wakenya wakijadili masuala ya kandanda na pesa. Hata hivyo, kuna wale ambao ni magwiji katika nyanja hii na ambao hulipwa na wenzao ili kuwachezea na kupewa asilimia kiasi kutoka kwa fedha alizoshinda.
The client went on and looked for his friends. They called me. It gave them my number. They called me. They placed the bets. It worked out.
Mumo ambaye kwa sasa amepata wateja 10 anasema kuwa yeye hutumiwa fedha, nambari ya simu na nambari ya siri kuhakikisha anashiriki kwa niaba yao, hata ingawa si kila mara yeye hushinda.
This thing might work out or it might not work out. So if it doesn't work out, I won't help you.
Mumo ambaye ana shahada amepania kuendelea na kamari ya spoti kama kazi kwa ajili inamkimu kimaisha.
7.
Kwa Kennedy Namu, mwanafunzi wa miaka 22, hali ni tofauti, kwani amesalia tu na shilingi 6,000 baada ya kushiriki kamari, baada ya kupewa mkopo wa 40,000 kutoka kwa dadake akiahidi kuanzisha biashara.
Hiyo ndio nilikuwa nimeweka 10,000. That is minus 10. Hiyo ndio ingine nika bet 2000 nikapata 4. Hiyo 4 una bet inaenda yote.
Maoni yake kuhusiana na mchezo huo sasa.
Haifai kuwa cause inakuwa easy come easy go. There's nothing you ever gain ya easy ikusaidie.
SportPesa inasaidia lakini inanyonya, inanyonya. Hata usi unaniona venye imeninyonya, inanyonya.
Kulingana na utafiti, kuna wale wameacha kazi zao na kutumia muda wao kucheza kamari hii ambayo inaendelea kuwa maarufu miongoni mwa Wakenya.
Wazazi tu place wako tu wachunge sana, pesa inatoka.
Kesho tutaangazia kampuni zinazoendeleza michezo hii pamoja na mashirika yaliyotunukiwa jukumu la kuhakikisha kuwa kamari ya spoti inafuata sheria zilizowekwa.
Hata mimi bedhe ni ngumu ni kucheza za hapo.
Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.